Nairobi.
Na hatimaye magavana kutoka kaunti za pwani ya Kenya chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Kaunti za Pwani wameahidi kutatua changamoto ya maji katika eneo hilo kwa kushinikiza ubinafsishaji wa kampuni ya maji na maji taka ya Pwani. Magavana hao wanne, Andrew Mwadime wa Taita Taveta, Issa Timamy wa Lamu, Gideon Mung'aro wa Kilifi na Abdulswamad Sharif Nassir wa Mombasa, wameelezea matumaini ya kupata maendeleo kwenye sekta mbalimbali kupitia jumuiya yao.
Katika mwafaka tulioweza kukubaliana, tutaweka ma CC wetu wakae chini na waweze kutangazia yule ambao kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni transactional advisor kuweza kutupatia mwelekeo, na nina imani pia ya kwa jumuiya ya kaunti ya Pwani itaweza kutusaidia ili tuangalie ni njia gani, kama ni through public private partnership, lakini hatuwezi tena kuendelea na kusema ya kuwa tunangojea ngojea.
Mojawapo ni kuhakikisha tunabinafsisha shirika la maji la Pwani, kwa sababu shirika hili limekaa miaka enda miaka rudi, lakini halipanuki. Kila siku miradi ni ile ile ya zamani, ma kaunti zinalipa pesa nyingi, stima inatumaliza, lakini hatuna mwelekeo kwa sababu ya kwamba hatuna uwezo wa kusema lile la kufanyika pale. Kwa hivyo kibinafsishwa, tutaweza pia kuleta wafadhili watumie kwa mfano umeme wa miale.
Sasa tukishikana sote kwa pamoja, mambo yetu yataenda mbio mbio. Na wajua watu wamekuwa wakiongea, lakini utendakazi ulikuwa hamna. Yani people they talk, they talk, but not walking the talk. But this time round we want to change that narrative. We want to talk na tuweke timelines and at the same time walk the talk.
Tukiongea pamoja, tukishikana, haya matatizo mengi tutaweza kuwatatulia watu wetu. Kwa hivyo ni asante kwa wale walioandaa warsha hii, na nina hakika tutapata mwelekeo kutokana na majadiliano ambayo tunafanya hapa.
Mtazamaji, taarifa hiyo kuhusiana na utatuzi wa tatizo la maji katika ukanda wa pwani na baadhi ya kaunti basi ndio inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kwa kutazama mtazamaji. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.